Sasa wewe kama mtu wa Mungu ukiwekeza kwenye ule muda wa usiku wa manane, saa 6 kamili mpaka saa 8 dakika 59, tunaita ni usiku wa manane, ni usiku ambao unakuwa umesacrifice usingizi. Maombi unayoyaomba wakati ule yana impact sawasawa na mfungo, wakati mwingine ni zaidi ya mfungo, au yana nguvu sawasawa na nini? Na mfungo. Mfungo unaacha chakula, unatoa chakula. Amen. Dhabihu yako inakuwa chakula, lakini maombi haya ya usiku wa manane, dhabihu yako unatoa usingizi. Sasa ukiomba wakati ule ndo mapando mengi ya shetani yanapandwa, vifungo vingi vya shetani vinafanyika pale. Fuatilia hata mahospitalini, fuatilia hata takwimu za kisayansi, wanasema watu wengi wanakufa kati ya saa 6 mpaka saa 11 asubuhi ndio huwa wanakufa, ndio huwa wanakufa. Manake utendaji mkubwa wa shetani unafanyika kipindi hichi, lakini pia utendaji mkubwa wa Mungu unafanyika kipindi hichi. Sasa kama unataka maombi yako yawe na mguso, kama unataka maombi yako yawe na impact, kama unataka kuona neema yenye matokeo makubwa kwenye maombi yako, penda kuomba kuanzia saa 6 kamili usiku mpaka ile asubuhi na mapema. Haleluya. Bwana saidie sana. Nimesema kwenye mfungo unatoa chakula, lakini kwenye haya maombi unatoa usingizi wako. Kwa hiyo yana impact kubwa, na siku zote Mungu anapenda umpe kitu kinachokugharimu. Kama unataka kumuona Mungu, kama unataka Mungu adhihirike kwenye maisha yako, mpatie kitu kinachokugharimu, mpatie dhabihu. Ndio maana Ibrahimu alipomtoa Isaka mtoto wake wa pekee baada ya kumfukuza Ismail, Mungu aliapa kwa nafsi yake akasema, mimi nitakubariki katika kubariki. Haleluya. Bwana saidie sana. Kwa hiyo ukitaka kumuona Mungu kwenye maisha yako, ukitaka kumuona Mungu kwenye maombi yako, penda kumpatia Mungu vitu vinavyokugharimu. Ni wachache sana ambao huwa wanaomba usiku wa manane. Ni wachache sana ambao wanaweza katoa usingizi wao. Na kweli ukijaribu kuangalia ule usiku kuanzia saa 6 mpaka saa 9 ndio usingizi unakuwa mtamu sana. Na ukitaka kuchunguza pia, ukitaka kujua kwamba kuna utendaji mkubwa sana wa Mungu na utendaji mkubwa sana wa shetani, angalia ndoto zako unazoziota mara nyingi kuanzia saa 6 mpaka saa 9 zinakuwaga ni ndoto za vita, ndoto za mapambano, ndoto mbaya. Wewe ukiota ndoto yote mbaya, angalia muda. Ukishtuka tu, chukua simu yako au saa yako, angalia muda, uone umeiota kipindi gani. Maanake hapo inakuwa ni udhihirisho kwamba adui alikuwa anapanda kitu. Haleluya. Ndio imeandikwa kwenye Marko sura ile ya 13. Sorry, sio Marko, ni Mathayo. Mathayo sura ile ya 13 pale mstari ule wa 35. Anasema hivi, watu walipolala adui alikuja kapanda magugu. Mathayo 13 mstari wa 35. Anasema watu walipolala adui alikuja akapanda magugu. Sasa kama tunataka kumuona Mungu kwenye maisha yetu, kama tunataka kuona Mungu matokeo makubwa kwenye maombi yetu, wekeza kwenye maombi ya usiku wa manane, utamuona Mungu.